Asante, tunamshukuru Mungu ametuongoza mchana kutwa, tuko salama, masaa yamefika ya kufanya kazi yake jinsi inavyohitajika. Na leo nitakuwa na topic ya kipekee ambayo inastahili sana, hasa tukiingia katika mitandao tunakutana na maswali ya kwamba nini kilifanyika. Topic ambayo naenda kuifundisha leo ni topic ya the logo of SDA, Seventh Day Adventist Church, our official logo. Ndiyo topic ambayo naenda kuifundisha na nawakaribisha nyote na kila mmoja ambaye ana mashaka na logo ya kanisa, naomba leo majibu yatatoka yote na nitayajibu kupitia kwa Biblia ili iweze kueleweka vizuri. Basi na kabla ya fundisho, ningependa tuweze kuomba kisha tuendelee. Tuamini, tuombe. Nakushukuru Mungu na kulimidi jina lako. Asante kwa kuwa umetupea nafasi hii na pumzi ya kulitangaza neno lako. Bwana, kwa ujumbe huu tunapouhubiri ni ya kwamba kuna wengi wamechukua mambo ambayo hayana maana kabisa wakaanza kuyatumia kufuruga kazi yako. Bwana, tunapoyatangaza haya, hebu ukaweze kuwalinda walio wa kwako, kundi lililo la kwako, ili waweze kujiimarisha na kutangaza hadi urudipo Bwana. Na ni katika jina safi la Kristo tumeomba tukiamini.
Amina.
Amen. Sasa katika our official logo of Seventh Day Adventist kuna swali tunaulizwa, what happened to old Adventist doctrine? Protestant three angel message here. Na kwanza nikianza nasema Seventh Day Adventist, we are not Protestant. Sisi si wa Protestant. Lakini hapa kuna logo ambayo tunatumia official logo. Tunaambiwa why this? Tumeandikiwa hapa Catholic. Nadhani Mkatholiki hata akikutana na logo kama hii hawezi sema ni yao. Ni uongo ulio, sijui nitumie jina gani, yaani ni fundisho la uongo kudai ya kwamba hii logo hii ni ya Katholiki. Wakatholiki hawaitumii hii. Ijapokuwa unamchukia mtu, ni heri umushuhudie ama useme jambo lote ambalo ni la ukweli kumuhusu bila kumwekelea maneno mengine tu ya ajabu. Lakini juu ya haya yote, malalamishi haya yote ambayo yanakuja, naamini nitaweza kuyajibu. Naomba ufungue logo yetu official niweze kuifundisha katika njia ambayo ni nzuri. Ilete, nataka niifundishe taratibu na maelezo yake na vitabu tutasoma hadi iweze kueleweka, ndio tuelewe mbona watu wanatumia haya maneno kwa njia ambayo haieleweki. Asante. Hii ndiyo logo ya Seventh Day Adventist official logo, na hii ndiyo ya kwanza na ya mwisho. Hatujai kuwa na ingine, na hii ndiyo ya kwanza na ya mwisho. Nadhani kusema kitu ni cha kwanza na cha mwisho. Hakuna siku kanisa limewahi kuwa na official logo isipokuwa hii, na kama kuna ingine mtu anayo huenda akatuletea. Na hii logo hii nitaifundisha maana yake, lakini logo haikuwa ni jambo la maana sana kwa kanisa. Ni jinsi kanisa lilifika mahali serikali ikadai kila kanisa ni jina na logo, kampuni ni jina na logo, kila kitu inasaidia kujulikana, maana vitu zimekuwa mingi. Ndivyo wakaona na sisi tutajitambulishaje? Na hii si kitu ambayo Bayonia hata wametumia logo hawajaitumia, wala mitume ndani ya Biblia hawajatumia logo. Kwa jina lingine tuiite bana. Lakini naomba sasa fungua tuangalie maana yake. Asante. So hapa the meaning of the Seventh Day Adventist logo. Unajua kuna watu wanasema oh, hii logo hii si ya nini, mambo mengi. Lakini wajakaposema, wengine wanasema msalaba umeangalia chini, nitakuonyesha hapa katikati ni global, yani dunia. Msalaba ndio huu. Biblia iko wazi na nifundishe kwa nini tunatumia logo ya aina hii. Na kwanza kabla mwenzangu mwenye mitambo nitakusumbua kidogo, utaweza kurudi nyuma uniletee mbona kanisa likafika mahali ikaleta logo. Kuna maandishi yako pale, utafungua yale maandishi alafu kisha turudi tusome. Yes, maana serikali kuu imedai inahitaji makanisa yawe na logo, na hapa Tunaambiwa the official Seventh Day Adventist SDA logo was adopted in 1997 after being voted on by the Executive Committee at the 1960 Annual Council in San Juan, Costa Rica. Prior to 1996, the church did not have in unified global logo. Kanisa kabla 1996 halikuwa ikuwa na logo ambayo ni official ambayo itaweza zungumziwa. Zilikuwa tu ni logo aina nyingi. Kuna moja ilikuwa ya msalaba, kuna moja ilikuwa ni malaika watatu wanapaa, hizi zilikuwepo na zingine na zingine, lakini sasa wakakaa wakaangalia ni logo gani ambayo itaweza identify kanisa ijulikane kuwa hii ndio logo tutajitambulisha nayo. Ndio unasikia anasema the logo was approved by the General Conference Executive Committee. Si mtu mmoja alileta. General Conference inamaanisha ni mkutano wa kidunia. Kuna mtu alitoka Kenya, kuna mwenye alitoka Uganda, Tanzania na nchi zingine wakakutana ili wakaweza kutupatia logo ambayo tunaitumia. Although hizi logo zilikuwepo, ikawa ni ipigiwe kura jinsi ilivyo katika maandiko, kitu kikipitishwa kinapitishwa kwa kura, na ni
96.
1996 ndio ilipitishwa, 97 ikaingia katika kutenda kazi mwezi wa 8. Haikukuwa ni kinyume na logo ingine ambayo ilikuwepo, maana hakukuwa na logo yote officially. Mara ya kwanza kanisa kuchukua logo officially ni 1996 ndio walifanya nini? Walivote. Hakukuwa ilikuwa na kitu inaitwa logo. Hiyo yenye wengine wanapepea nayo ya msalaba, wanauliza what happened. Wakitupea siku ambayo ilivotiwa as official logo, basi watakuwa wameshinda, lakini hatujaiona kwa historia ya kanisa ikichukuliwa kama official logo. Naomba sasa tuende pale kwa logo sasa niisome. Mbona hii ikakubalika kuwa logo ya kanisa? Mbona hii haikuwa na uzito kama hii? Hapo ndio nataka tutoe majibu, maana kulikuwa na hii, kukawa na hii, zikaingiwa kupigwa kura. Mbona hii ikashinda hii? Nami nataka nikuonyeshe umuhimu wa hii. Hii ina umuhimu zaidi na inaelezea jambo ambalo tunaamini kuliko hii. Nami nitasema hivi, kwa Revelation chapter 14 mstari wa 6 kuendelea, inasema, inaongelea habari za ujumbe wa malaika watatu. Ni kweli hii logo hii kwa Ufunuo 14 inaonekana ikiwa na cha kusema, lakini zaidi ya hapo hamna. Lakini kwa hii, maana katikati ni dunia, ujumbe wa malaika watatu ulikuwa upelekwe dunia mzima. Unaposunguka dunia, ujumbe wa malaika watatu ukipaa angani. Unaona hapa ni baada ya dunia ambayo hizi miali, na nitazisoma tena, zinasimamia ya kwamba baada ya kupeleka ujumbe dunia yote tutapaa wapi? Juu mbinguni. Na hapa chini ujumbe ambao tunapelekea dunia ni habari za msalaba wa Kristo. Na hapa hivi kuna Biblia ambayo imefunguliwa. Ujumbe ambao tunaupeleka tena uko katikati, ni katikati, ni yani ni center of the Bible. Ndio na sisi imani yetu kama Waadventista, our fundamental belief number one ni ya kwamba tumejenga imani yetu ndani ya maandiko. That's why logo peke yake inatutambulisha. Lakini kwa hii ukiulizwa huu ujumbe wa malaika watatu umetoa wapi? Hamna. Na kwa hii ndio tuupeleke huu ujumbe wa malaika watatu. Kristo alisema kwa Matendo 2 ya kwamba ngojeni hadi Roho Mtakatifu atakapowashukilia siku 50 Pentecost, ndio muende katika mataifa. Wanafunzi walipokuwa wameketi wakiomba pale siku ya Pentecost, Roho wa Mungu alipowashukia aliwakujia kwa njia ya moto ili waweze kupeleka ujumbe. So ndio unaona hii kala hii ni kala ya moto. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu kwa njia ya moto ndio tunaupeleka ujumbe wapi? Duniani. Lakini hii hamna.
Na hapa enendeni kote duniani mkahubiri ujumbe, Matthew 28 verse 19, ambayo inasema basi nendeni kote ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii bado ni dunia iko hapa, ndio maana tunafanya nini? Tunaenda. Asante. Hebu sasa tusonge hapo kwa meaning ya logo. Hebu sasa fungua logo yenyewe. Punguza, yes. The meaning of the Seventh Day Adventist logo. Hapa naomba kama kwa simu unaona karibu utaweza nisomea juu uko karibu na nini utasikika tu. Nisomee hii meaning hii. Nikigusa unanisomea. The lines.
The lines.
Yes.
The lines at the top design suggests a continued upward momentum, symbolizing the resurrection and ascension to heaven at Christ's second coming, the ultimate focus of our faith.
Yes. Hii kabisa inatangaza kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kristo akirudi tutachukuliwa wapi? Mbinguni. Na hata ingekuwa ya mtu yeyote ailete. Nadhani ndio logo inahubiri kitu ambacho tunaamini. Alafu the flame.
The flame. This is the shape formed by three lines
Ni laini tatu ndio.
encircling an implied sphere. The lines represent the three angels of Revelation 14,
Ina maana pia hii logo imebeba ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Tuendelee.
circling the globe and our commission to take the gospel to the entire world.
Yes.
The overall shape forms a flame symbolic of the Holy Spirit.
Yes. Kabisa. Umesikia jinsi inaelezea vizuri? Aya, tuende hapa the opening Bible.
The open Bible forms the base of the design and represents the biblical foundation of our beliefs.
Yes.
It is portrayed in a fully open position, suggesting a full acceptance of God's word.
Kabisa. Panda juu tuone msalaba.
The cross, the symbol of the cross, representing the gospel of salvation, is positioned in the center of the design to emphasize Christ's sacrifice, which the central theme, of our faith.
Yes. Asante. Ubarikiwe sana. Sasa hii ndiyo maana ya logo yetu tunaitumia. Wewe ukitaka kusema inamaanisha nini, mdomo mali yako, lakini sisi haimaanishi hayo. Sisi inamaanisha haya ambayo tunasoma. Sasa kwako wewe kwenye ulitoa maneno mengine, sisi hatuna shida. Sisi hata hatujai waza hiyo. Sisi najua ni kupeleka ujumbe duniani tukiongezwa na nini? Na Roho. Na hii kabisa inahubiri na inafafanua ujumbe tulionao kama Waadventista kuliko logo ingine iwayo yoyote. Hakuna the best kama hii. Aya, sasa twende kwa vitabu za Roho ya Unabii hapo juu kidogo. Kuna wale ambao wanifurahisha, Ellen G. White anawanukuu, waliojua ndio wapeleke ujumbe, wapeleke kwa njia ya asante. Hapa hivi. Hebu nisomee hapo kitabu alafu usome hawa wanaume hawa waliotoka Rumi.
From Here to Forever, page 239.2.
Yes.
Ellen Gould White.
Ellen Gould White anaongea kuhusu separation of the Presbyterian Church from Rome.
Presbyterian Church.
Hawa wanaume walipotoka miaka 300 iliyopita, anasema kama kuna jambo bana walitumia ama logo, lakini tutumie neno bana. Bana waliotumia kujitambulisha kama watu wa Mungu. Hebu nisomee hiyo mstari wa mwisho.
Inasema 300 years ago, our church with an open Bible on their banner.
Yes. Yes.
And this haijaendelea.
Hata fika tu hapo nilikata ndio tumalize haraka. Point yangu ilikuwa an open Bible, ndio nilitaka sana tuishike hapo hivyo. So I think si inaendelea. Soma basi.
Concerning the separation of the Presbyterian Church from Rome, Dr.
Yes.
Guthrie writes, 300 years ago, our church, with an open Bible on her banner, and this motto
The motto is search the scripture on her scroll.
on a scroll, marched out from the gates of Rome. Then he okay.
Fika tu hapo kwanza.
Pointi ya maana ni hii inakuja ya kwamba banner ambayo iliwahi mipaka na ya kutoka Rumi ya wana matengenezo waliunda banner ambayo iko na Biblia ambayo imefanya namna gani? Imefunguka. Wakamarch mbele ya Rumi wakitangaza sisi ni watu wa kutafuta nini katika maandiko. Ndio unaona kanisa la Seventh Day Adventist nalo juu, na sisi pia ni wale wana matengenezo, tunatangaza ukweli, tunahubiri jambo ambalo ni kweli, tunainua Biblia ambayo ilikuwa imeharibiwa na Rumi, tunatumia Biblia ambayo imefanywa nini? Imefunguliwa. Haya, sasa tuende pale chini kidogo, tuende pale chini kwa picha zile zingine za wale wenye kupinga yale wasioyajua. Kwa mfano mtu ndio nasikia kuna watu tu wenye hata wafanyiwe nini hawaridhiki. Ndio unaona hawa hata mwana wa Mungu arudi watamuua tu. Sasa sikia, waende wachukue huyo mwanaume Pope, alafu wamweke online, alafu wampee logo ya SDA, alafu wanasema ati Pope anasema "This is my logo." Ni lini Pope alisema hivyo jameni? Ni uongo mtupu ambao hauhitaji ukorogewe ndio ujue ni uongo. Pope hajaiongea jambo kama hilo, wala hata siku moja kutamka tu hivyo. Hata kama unamchukia, hebu ukaweze kumwongelea ukweli, usiweze kufundisha uongo kuwahusu, bali tufundishe ukweli. Lakini kuhusu hii haihusiani chochote, na kama yeye anakubali hii, ina maana anakubali chenye tunahubiri. Maana hii sisi neno letu sisi hatuna katekisimu wala hatuna mapokeo. Tunatoa neno kwa Biblia, tunahubiri ujumbe kwa msalaba. Na hata yeye kama ni Mkristo na anataka kuhubiri yale, ni ile ile tu logo yenye inampasa ahubiri. So hatuna hata shida, lakini haya ni maneno ya mmoja ambao tutaweza waita kwa jina gani mzuri ili waeleweke. Wale wenye kutafuta maneno, wacha tutumie neno offshoot. Huyu ni offshoot mwenye kukosa cha kufanya, akaamua atumie uongo pengine ili statement zake zipate uzito, ili hali hamna. Tuendelee, hebu fungua nyingine. Asante. Ametuambia hapa hivi satanic logo. How? Najua unashangaa. Alafu hapa anasema Revelation. Kweli ni Revelation 14. Lakini Revelation 14 hata Biblia haijakwambia is a logo, but ni andiko inakuelezea ujumbe wa malaika wangapi? Watatu, ambao uko hapa na hapa. Tukishasema ujumbe huu wa malaika watatu unapatikana hapa pia. Kuendelea hapa ni nini ingine tutaweza toa? Hapa tunapata Matthew 28:19, tunapata Revelation 14:6, tunapata Open Bible ambaye ndiyo senda yetu, tunapata habari ya msalaba, maana msalaba ndiyo alama ya Kristo. Hebu nitafutie kwa hizo vitabu za Roho ya Unabii usikie the banner of the cross. Nasema the banner of the cross. The banner, maana banner kwao ndio logo. Inasemaje? Mwenye kuandika ni Selected Message book what? Book 1. So kwako, maana tunaposoma banner kwa njia nyingine ni kama logo. Ndio tunaambiwa the banner of the cross. When this work is done as it should be, when we labor with divine zeal to add convert to the truth, the world will see that a power at hand. So for us, tukiweka banner ikiwa ndani ya logo yetu ya msalaba, hatuna shida, maana msalaba tunahubiri habari za nini? Za msalaba. Pandisha juu kidogo, twende hapo chini. Hii inasema the sketch from the life of Paul, page 313.3. Ellen G. White anasemaje? The banner of the cross of Christ. Sisi msalaba ambao tumeweka kwa banner yetu ni msalaba wa nani? Wa Kristo. With more than human eloquence and power, he that day act home upon their heart the truth of the gospel, the wisdom of God. So sisi kuweka msalaba katika katikati ya logo ama banner yetu hamna shida, tunaikubali, maana tunapoangalia neno banner linakubalika nini? Kama logo. Sasa nikirudi kwa official logo sasa yetu ya nyuma, nadhani malizia, maana naelekea kumaliza. Ni somo fupi tu, lakini hili tunajibu yale mashtaka na malalamiko. Weke ile iko na dunia katikati hii. Ukiona mtu amekuchorea msalaba kutoka huku ukiangalia chini, ujue yeye ni nani? Ni muongo, si mkweli, maana katikati ni nini? Ni dunia global.
Huu ujumbe wa malaika watatu si sita, hii imezunguka ikarudi ikaonekania huku. Huu ni ujumbe tunaupeleka katika Roho Mtakatifu. Biblia imeconfirm hadi kwa roho ya unabii, bana iliyotumika na watu wa Mungu imefanya nini? Imefunguliwa. Na katikati msalaba nimesoma, na hii ni dunia, na huu ni ujumbe wa malaika. Na baada ya kupeleka ujumbe dunia mzima, Kristo atachukua nyumbani mbinguni. Sasa kwetu sisi Waadventista hatuna shida ingine na hii. Wewe kama una shida nayo, tafuta kanisa lako ukatengeneza yako ambayo inastahili sana, lakini sisi kwa Waadventista wa Sabato tunaridhika nayo kabisa. Kwa wale wenye wanauliza maswali what happened, nadhani tumejibu, na Mungu aweze kuwabariki wenye kupenda kusoma na kusikiza, na tutakutana tena katika vipindi zingine. Nashukuru basi, na tuamini tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, ni asante, na tungelipenda tuweze kulitangaza jina lako na kazi hii uliotupea, ambayo wengi Sanbalati wamekuja na kuharibu kazi. Lakini Bwana, tunapolitangaza neno lako, hebu ukafungue wanao mioyo ili waweze kusikia, wasiweze kupotezwa tena na yule muovu, bali waweze kuelewa Bwana. Maana ni jambo dogo tu lisilo mzito, lakini shetani analitumia kuonyesha kana kwamba kanisa limeanguka. Lakini tunashukuru kwa Bwana umepanga kila kitu na kitaenenda vizuri, na kanisa lako litazidi kukua na litashinda katika pepo zote zinalolipiga hadi mwisho utakaporudi kutuchukua nyumbani. Na jina lako lihimidiwe, ni katika Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante.